Bwana, hii ni Wasafi Media inaendelea kuku update kutokea hapa jijini Dodoma, na leo jeshi la polisi mkoa huu wa Dodoma limeweza kufanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu kutokea kule nchini Ethiopia. Wahamiaji hao haramu wapatao 51 na wasafirishaji wawili ambao ni raia wa Kitanzania, na hili ndilo gari ambalo liliweza kutumika kwa ajili ya kuwasafirishia wahamiaji hao haramu. Wasafi Media, na hii ndio ripoti kamili. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Leo tumeweza kufanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 51. Hawa wanatoka Ethiopia, lakini wakiwa na wasafirishaji wa wahamiaji hao haramu wa Tanzania wawili, mmoja akiwa na miaka 23 na mwingine akiwa na miaka 39, pamoja na gari. Tukio lilitokea mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 3 katika kizuizi chetu imara kabisa cha Bereko kilichoko wilaya ya Kondoa. Tulisimamisha gari hilo askari wetu na kufanya udadisi. Gari lilionekana limebeba matenga ya kubebea nyanya, lakini katika kulikagua vizuri ndipo iligundulika kwamba ndani kulikuwa na binadamu. Kwa hiyo waliimarisha ulinzi na dereva alijitahidi kuweza kutoroka kukimbia, lakini hakuweza, kwa maana kwamba askari wetu hodari kabisa waliweza kumkamata. Na ndipo sasa ikaja kugundulika kwamba alikuwa anasafirisha wahamiaji haramu akiwa ametokea mikoa yetu iliyoko kaskazini, yani pita katika njia za mkoa wa Arusha, Manyara na hatimaye kuingia katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini walikuwa katika barabara kuu itokayo Kondoa kuelekea Dodoma na hatimaye kuelekea kusini. Safari yao kubwa ilikuwa ni kuelekea mikoa yetu ya kusini na hatimaye wavuke mipaka ya nchi yetu. Labda nitoe tu angalizo, tunapokukamata na wahamiaji haramu, sheria haiko kimya. Sheria zetu ni kali sana. Sheria ya uhamiaji kifungu cha 46 kidogo cha kwanza pamoja na A mpaka G sura ya 54 kama ilivyorejewa mwaka 2016. Sheria hii inapelekea maumivu sana, mbali tu na wasafirishaji watakapokuwa wamefikishwa mahakamani na kupatikana na hatia, lakini pia na chombo kilichokuwa kinatumika katika kusafirisha, basi kunakuwa na uwezekano mkubwa wa chombo nacho kuweza kutaifishwa. Kwa hiyo niwaonye tu wafanyabiashara, wamiliki wa vyombo vya usafiri kuwa makini, vyombo vyao visiweze kusafirisha wahamiaji haramu au mali nyingine yoyote ambayo ni haramu, ikiwemo nyara za serikali au madawa ya kulevya. Kwa hiyo vitu hivi vyote tunapokamata, basi tunakamata pamoja na chombo chenyewe. Kwa hiyo uone, badala ya kupata inakuwa hasara kubwa sana, na tutaendelea kumfuatilia mpaka na mmiliki wa gari ili kuweza kujua hii nako ni sehemu ya biashara yake au la. Kwa hiyo hilo ndio tahadhari. Lakini tunaelekea mwisho wa mwaka. Tunaelekea mwisho wa mwaka, tumebakisha siku kidogo sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni jukumu letu sote kama Watanzania kuacha watu wasiokuwa na uzalendo kama hivi leo ambao tunawashuhudia wamepakia wahamiaji haramu kuwavusha katika mipaka yetu ya nchi yetu ya Tanzania. Uzalendo umekosekana kabisa kwa hawa wenzetu na sheria itachukua mkondo wake. Labda jambo jingine kwa wahamiaji hawa ambao wanaonekana leo ni waharamu, lakini wanapaswa wafuate taratibu na sheria za nchi za kupita katika nchi yetu na si kupita kiholela. Kwa hiyo wanapopita kiholela, na wala watu wengine wasifikiri kwamba sisi tuna nia mbaya na wao.
Ni kwamba wamekiuka taratibu za sheria ambazo ni sheria za kimataifa. Huwezi kupita katika nchi ya mwenzako bila kuwa na vibali vya kuingia katika nchi hiyo. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kuchukua hatua kwa kushirikiana na wenzetu wa uhamiaji.